Na waandishi wa habari, ukichezea timu ya waandishi wa habari sare ya 2-2, lakini
Unajua nyinyi ni waandishi wa habari, ni wenzetu, si ndio bana?
sare imeisha
Na tunafanya kazi ya kuripoti mchezo wa mpira, maanake mpira tunaujua.
kwa miguu.
Goli lao la kusawazisha ni goli, sio goli?
Mpira unajaja kati, sio goli.
Maana yake sisi kama waandishi, wale ni bodi ya ligi tu, wanamiliki ligi, sisi tunamiliki media. Tukubalianeni hapa, hii mechi imeisha 2-1.
2-1 tumeshinda.
Ndivyo mnavyoenda kuripoti hivyo kwamba waandishi tumeshinda.
Tumeshinda 2-1.
Nani atuoji?
Hamna atakayetuuliza.
Nani ameona hii mechi? Sisi tuko wenyewe hapa.
Tumeona wenyewe.
Tushirikiane wote kupeleka ujumbe kwamba waandishi tumeshinda 2-1.
Jamani, ngapi?
2-1.
Tamasha semina imemalizika kwa namna hiyo.
Unachanganya tamasha na semina. Ndio hapo umetamasha sasa.
Ligi Kuu Media Day. Umekuwa mchezo namna gani kukutana na baadhi ya viongozi?
Yeah.
Tumeona pia bosi wa ligi alikuwa kipa pale.
Yes. Ni kitu kizuri na tuanze kwanza kuwapongeza bodi ya ligi kuanzia kwenye semina ambayo wameiendesha ya kukutana na waandishi wa habari za michezo, kuzungumza nao, kukumbushana mawili matatu kuhusu mpira wetu, kwa sababu kwa namna yoyote ile sisi waandishi wa habari ndio tunaoweza kuupandisha au kuushusha mpira wetu. Hapa ambako umefika leo hii, japo watu huwa hawasemi, lakini tuna mchango wetu mkubwa kama waandishi wa habari kuhakikisha tunautangaza vizuri mchezo wetu wa mpira wa miguu, tunaitangaza vizuri ligi yetu, na mpaka sasa hivi ligi yetu inaingia kwenye hizo ligi 10 bora barani Afrika. Maana yake kuna kazi kubwa tunaifanya. Kwa hiyo wao kukutana na sisi na kutupitisha kwenye semina ni jambo zuri, la kuandaa pia tukio kama hili la kimahusiano, kukutana watu, kucheza na kila kitu. Hata mimi pasina hii tukio msingeniona. Nilikuwa nimekaa zangu kimya, nimejifungia mahala na enjoy matunda ya tamasha la wiki ya wananchi, lakini leo tumekutanishwa hapa kwa hili tukio la bodi ya ligi. Kwa hiyo tuwapongeze kwa initiative hiyo, tumpongeze sana kaka yetu Karim Boimanda. Mimi ni kaka yangu, lakini nyinyi wengine naweza kuwa babu yenu, naweza kuwa baba yenu. Umri wake ni mkubwa na umri haujifichi, unaonekana tu kwenye macho ya kawaida. Kwa hiyo tumpongeze sana, amekuwa akitupambania sana na amekuwa akituweka karibu na chombo chake cha ligi kuu. Kwa hiyo ni tukio zuri na tumeenjoy.
Amesema umewasaliti, ulitakuwa ucheze kule kwenye timu ya staff wa bodi ya ligi, wewe kutokea Young Africans.
Mimi kutoka ofisini tuligawana. Engineer aliniambia na kucheza timu ya bodi ya ligi, mimi nikamwambia nitacheza na waandishi wenzangu. Kila mtu anacheza na watu anakutana nao. Mimi Almas Kasongo nakutana naye wapi? Engineer nakutana naye kwenye kamati ya utendaji huko sio ya bodi ya ligi wanakutana. Mimi na nyie nakutana kila siku. Kwa hiyo nisingeweza kuwasaliti nyie nikaungane na watu ambao sikutani nao mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nimecheza timu ambayo ndio timu yangu.
Jezi namba 17.
Jezi namba 17.
Tumeshangaa mbona semaji kabisa jezi namba 17 mgongoni.
Ni vitu ambavyo nilikuwa na test leo, vitu ambavyo nimeviona na nimevichukua kwa Clatous Chota Chama kule Avic Town, tukaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo nilikuwa na test lile somo la Chama nimelielewa, lakini naona bado na kama 20% tu hivi ya somo lote, bado kama 80 hivi sijazingatia vizuri. Kwa hiyo naamini hii jezi nitaendelea kuifanyia kazi. Sikushaingia huko.
Simu zinapigwa.
Simu zinaita. Afu unajua kuna kifungo sasa hivi, msitupeleke chaka jamani.
Kifungo gani semaji?
Imetangazwa kwamba mtu ukileta ukomedi huku utafungiwa na adhabu.
Unahisi nani atakuwa wa kwanza?
Hili sasa
Hii unadhani inaweza ikawa ni moja ya kitu kigumu kwenu wasemaji?
Nani atakuwa wa kwanza?
mimi kwanza nimpongeze sana Almas Kasongo, sio ya bodi ya ligi. Najua nyie mlivyoichukua ni tofauti na yeye alichokimaanisha.
Alichokizungumza.
Yeye alichomaanisha ni kwamba wasemaji wa timu ndio sauti za vilabu na ndio sauti ambazo zinaendesha mpira wetu. Na akasema ziko nyakati anasikiliza habari anaongea anaona kama haelewi elewi. Kwa hiyo nafikiri hakumaanisha kwamba watu waache utani na nini na nini, hapana.
Wasichekeshwe.
Alichokuwa anamaanisha kwamba kwenye issue serious unapokuja kuleta taarifa serious za club, toa taarifa serious za club, ondoka. Usilete masiara masiara mpaka kwenye vitu serious za club, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavifanyia mzaha kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria vikawa na impact kubwa. Kwa hiyo ametukumbusha vizuri majukumu yetu na sisi tumpongeze, tumwambie kazi inaendelea, tutajirekebisha kwa hapo ambako ameona kuna mapungufu, tutakuwa bora. Na hii nitumie fursa kama mwenyekiti wa wasemaji kuwaambia wasemaji wengine wadogo wadogo hapa Tanzania, hili sio ombi, hii ni amri.
Ni amri.
Hii ni amri. Kama mtu una kipaji kingine tofauti na usemaji, ni vyema ukaungane na nani wale?
Na usemaji wakina nani?
Futui wapo, na Brother K wapo, kina Mr.
Wakina Shafi, wakina Mr. Mwanya.
Mwanya, kuna jukwaa pale Cheka Tu lipo, watu hamna wa kuchekesha pale, kina Leonardo.
Eliudi, TX Dula, wapo watu wengi. Kwa hiyo kama mtu unajiona huku sio fani yako na umeumizwa kwa kauli ya CEO,
Kwani kuna watu wameumizwa semaji kwa hii kauli?
nimesema kama kuna mtu kaumizwa, kaambiwa marufuku kuja ku
Mbona unacheka? Yaani unahisi kabisa kuna mtu kaumizwa.
Ali, kwa niaba ya uongozi pengine Young Africans imejiandaje kuelekea siku kwenye hatojibu?
Alisema hilo swali hatojibu mwa. Interview itaisha, tuendelee. Semaji, nimekuuliza hivi kwenye hiyo ya kuchekesha au kucomedy, unahisi nani atakuwa wa kwanza kupata adhabu?
Nyinyi wenyewe mnamjua bana. Wala haina haja ya mimi kusema.
Nani? ALLY Kamwe?
Nyinyi wenyewe mnamjua ambaye shaingia kwenye mstari mwekundu saa hizi.
Nani atakuwa wa kwanza?
Kwa hiyo ukiwa unafanya interview, Almas Kasongo akicheka tu unaye.
Anaandaa notes.
Kwa hiyo ujilinde, ukiwa unafanya interview yako ukichekesha akicheka CEO, ujue hujamfurahisha, yani umemkwaza.
Kwa hiyo sio kucheka.
Inaenda vice versa. Yani ukimchekesha maana yake unaenda kwenye adhabu. Kwa hiyo unatakiwa uongee ili awe serious akusikilize. Ukileta chomezo mchomezo akicheka umeisha.
Akicheka. Kwa semaji, wewe ukisikiliza interview zako ucheki interview zako wewe?
Sasa hivi nimetulia. Si unaona ninavyoongea hapa mikono nyuma nimetulia vizuri kwa stara sababu unajua amesema adhabu, hajasema adhabu gani.
Kwa staha. Adhabu gani?
Ndio shida imekuja hapo na CEO. Akasema tu kuna adhabu. Ipo, hajasema ni adhabu gani.
Ila haijasema.
Kwa hiyo nashangaa hapa.
Kwenye hiyo warsha hali ambayo umezungumza leo, umesikia hapo miongoni mwa maboresho ambayo yamefanyika, ruksa sasa kutumika viwanja vya Zanzibar. Kwa upande wa Yanga mlikuwa na ile visit Zanzibar, inaweza kuwa miongoni mwa fursa hata mechi moja mbili kuzipeleka kule.
Kwanza ni chukue fursa hii tena kuwapongeza sana bodi ya ligi. Unajua hata sisi Young Africans chimbuko letu huwezi kulitenganisha na visiwa vya Zanzibar. Tuna damu yetu kule, tuna mizizi yetu kule. Mashabiki wetu wengi wa kule wamekuwa wakijatamani sana kuiona timu yao ikiwa inacheza pale. Inatokea kwa mwaka ni mara moja ndio timu inakwenda kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa na sisi tulikuwa tunaangalia opportunity, pengine tupate friendly match, pengine tupate yaani tunajaribu kuangalia zile opportunity, labda mechi ya kimataifa kama uwanja umeshakidhi, twende tukacheze mechi moja pale. Sasa kama imekuja hii fursa, maana yake kwenye mechi 15 za nyumbani huenda ikatokea fursa kama uongozi utaona tukate kule. Lakini pia huenda kuna timu moja ikaenda kuchagua kule. Ikichagua hiyo timu, maana yake automatic na Yanga tutakwenda kucheza hapo.
Mtaenda.
Kwa hiyo maana yake kwa namna yoyote ile season hii mashabiki wa Yanga kule Zanzibar watapata pia fursa ya kuiona timu yao. Either ni sisi kuchagua uwanja nyumbani au timu nyingine itakayochagua, basi tutakwenda kwa ajili ya kuwaburudisha wenzetu wa kule.
Karimu hapa akasema kuna timu tayari zishatuma barua.
Kuna timu kwa mfano, kuna timu ilikuwa inatumia uwanja wa Azam Complex, ikafukua ule uwanja, ikachimba chimba, ikatimuliwa, ikaenda Morogoro, wakutana na Koplo Mbangula akawatimua. Wakaja hapa uwanja wa Uhuru wakasema mechi hazionekani vizuri, wakatimuliwa tena baada ya kununganunika sana. Nafikiri katika hizo timu, hiyo timu pia ipo, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeongoza kutangatanga msimu uliopita na mpaka sasa hivi hawana dalili.
Ipo.
Kwa nafikiri labda katika hizo timu ambazo hajazisema hiyo timu ipo, na kama itakwenda kule basi na sisi tutakwenda huko huko kwa ajili ya kucheza nao.
Mtawafuata huko huko.
Yes, sisi popote pale itakayochagua tutakwenda huko.
Nyinyi mshajua mnacheza wapi msimu huu.
Sisi tushajua tutacheza wapi na ratiba ikitoka kesho kama alivyosema Karimu hapa mtashuhudia, sababu uwanja unachagua kwa mujibu wa kanuni, unawasilisha uwanja wako mapema. Kwa hiyo sisi mtapata majibu kesho ratiba ikitoka.
ALLY Kamwe, la kumalizia kwenye semina yetu ambayo tumepewa leo bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo viongozi vinawakera labda kutoka kwa waandishi. Labda pengine wewe kitu gani kutoka kwetu sisi vinawakera nyinyi wasemaji ambavyo tujirekebishe.
Tujirekebishe. Hebu tuchane hapa.
Ehe, safi kabisa, safi kabisa. Sasa shida hii hamtapandisha.
Tutapandisha.
Ikiwa mzuri na
Ikiwa nzuri tunapeleka, ikiwa mbaya tupeleke.
Kama matokeo ya bodi ya ligi mnajiandaje?
Ehe.
Na tulikubaliana.
Mimi kiukweli yako mengi mnanifurahisha, lakini kwa kuwa mmetaka tuseme ukweli, nitawaambia ukweli. Tabia yenu ya kuamka nyumbani na headline alafu mnatafuta source ili mkamilishe headline yenu, kiukweli mnatukwaza.
Ehe.
Unakuta mwandishi anaamka kabisa na kichwa cha habari kinasema hivi, ALLY Kamwe dash dash, yani kasema tata. Headlines zilikuwa nyingi za hovyo. Ehe, mtu anaandika hapo, siwezi hata kuirudia ndugu yangu. Mtu anaandika pale pap, alafu anakupigia simu, bwana uko wapi? Ambaye nipo Jangwani. Napita basi. Naambia poa. Akipita lile jambo hakuulizi, anakuja anakuhoji wewe, anakuhoji wewe. Akimaliza kamaliza, akienda kupandisha anaanza na lile.
Yule mtazamaji anaangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho, kile kitu hakisikii.
Haoni.
Kwa hiyo nyie target yenu pale ni views, zile namba, watu wengi watazame. Lakini mtazamaji anaangalia mwanzo mpaka mwisho, hakioni hicho kitu, akapita kote, hamna kitu. Kwa hiyo hicho kitu pia kina sababu watu wengi huyo wa Tanzania, mtu anaweza akasoma kitu cha habari akakupigia simu. Bana vipi, naambia sijasema hicho kitu, ndio mpaka asikize yote nakuta hicho kitu hamna. Kwa hiyo hicho kitu pia tukirekebishe. Cha pili ni nyie waandishi, kwa mfano kama nani, simtaje jina hapa. Mtu anakuja hapa na mic moja lakini anamiliki online TV 4. Unaelewa? Anakuja kwenye interview na mic lakini anamiliki online TV.
Moja. Nne.
Unazungumza naye hapa anapata stories za online TV 4.
Nne.
Ndio hapo sasa uongo unapoanza. Huku anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza hivi. Jambo la tatu na la mwisho, jamani, mjue kutofautisha interview na documentary.
Okay.
Tabia yenu ya kuwaza dakika 8.
Semaje dakika 8 muhimu matangazo, labda zikizidi 20.
Sasa siku hizi mnakwenda hadi, yani mtu anapiga part 1, part 2.
Part 2, part 3.
Imefika hatua sasa hivi mtu akifanya interview mnapiga na tangazo. Leo amezungumza saa 2 kamili. Part 1 inaanza, part 2 asubuhi, part 3 mchana. Mnatuumiza na sisi mishipa ya shingo kiukweli. Yaani mnafanya interviews zinakuwa ndefu mno. Unaelewa bwana eh?
Haupatikani sasa muda mwingine.
Leo mara moja ukipiga dakika 40
Unapiga 40.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Mimi kwa mfano ofisini kwangu mna labda wengine ambao hawana ofisi.
Kuna watu hawana ofisi.
Kuna wasemaji wengine hawana ofisi. Mimi ofisi yangu mnaijua, mnakuja pale.
Jangwani.
Mimi sina, niko pale ofisini. Hii tabia ya kutengeneza makala kwenye interview pia mnatuumiza. Kingine sasa, sijui kama mliambiwa kwenye seminar. Hizi interview kwa mfano, mbona hizi za uwanjani hizi ni za ghafla. Lakini ambazo mnaziarrange zile, tuwasiliane kabla, bwana nakuja kufanya interview, maswali yangu ni haya. Kwa mfano, sasa hivi kuna changamoto moja na sisi tulikuwa tunatafuta namna tuweze kuwasaidia. Na sio kama sisi kama klabu hatutaki. Tunataka sana ifanyike hilo jambo. Lakini nyinyi hamtupi ushirikiano mzuri. Inawezekana nyinyi chombo cha habari hapa msimu unaanza mpaka unaisha, hauna interview hata huyu. Hata mmoja, hata kiongozi hata mmoja huna. Yaani unakutana na msemaji siku mpaka msimu unaisha. Kuna madaktari wa timu imetokea nje nataka uende, kuna mchezaji ana perform vizuri, si kuna player of the month anapatikana, mnaweza mkaandaa makala yako. Sasa hamfuati taratibu. Itakuwa nyinyi mtengenezee sisi short. Andaeni program yenu, tumeni maombi yenu, bwana mimi naomba kufanya interview na Stephane Aziz Ki. Tarehe fulani atakuwa available. Sio kwamba sisi tunazuia content mazima nyie msipate. Tunataka utaratibu, yani yule mchezaji akija kukaa ajue anakuja kuzungumza kitu gani. Kwa hiyo pia tuboresheni. Hii na sisi sasa wachezaji wetu tuweze kuwaandaa, bwana mwezi wa ngapi tarehe fulani utakuwa na interview na chombo fulani. Na ukija pale manake unakuja na maswali yako, sio na headline, unakuja na maswali yako unamaliza na nyie mnapata. Kwa hiyo season hii tujitahidi kidogo. Hii na nyie mpate hizo interview exclusive nyingi, mwache hizi interview za kwenye nini pale, kwenye mix zone pale. Papa mtu kapita pale, mpate hizo exclusive interview, umeweka kiti chako pale, umeshajipodoa vizuri, unapiga pale interview yako moja kwa mwezi, unamaliza. Kwa hiyo hili naomba mimi nitawapa ushirikiano. Kalifanyeni kazi, mimi nitawapa ushirikiano na mtaona mnaanza kupata hizo interview. Lakini pia tunachelewa kuzungumza Kifaransa huku.
Takuja.
Boreshe pia na lugha. Mimi kama msemaji nateseka, lakini na nyinyi pia mboreshe lugha ili sasa ujue mpira wetu unakwenda. Sisi kwa mfano msimu huu, hii na hapa exclusive, tulikuwa tunataka tuchukue mchezaji anatoka Morocco, anazungumza Kiarabu tu. Imagine sasa ningekuja hapa na maiki zenu, salamu alaykum, mkamaliza, hamna swali.
So Ayubu.
Baada ya salamu alaykum.
So Ayubu. So Ayubu.
Unaona huyo anapoleta?
Atakosema kitu tu hapo. Mambo ya semina.
Semaje tetesi?
Hamna, Ayubu hawezi kucheza Yanga.
Tetesi je, mama siku ulisema mnaandika tetesi tu na mimi nitaandika za kwenu.
Tetesi sio dhambi. Tetesi duniani kote zinaandikwa. Shida yetu sisi wa Tanzania tunathibitisha tetesi. Mtu anathibitisha kabisa kwamba fulani kashaenda sehemu fulani, nimethibitisha. Usikataa yumo. Anathibitisha kabisa yani. Tetesi zipo tu, Tanzania tetesi hivi na hivi na hivi nyingi tu. Kwa mfano mimi hapa tetesi zenu nyinyi ninazo.
Kuna kia ni mchambuzi.
Mimi najua hapa kwa mfano mimi najua hapa kuna mmoja wenu hapa mwezi wa 9 ukifika atambulishwa kwenye redio moja, najua. Najua mpo hapa.
Sasa mbona umeangalia mic?
Alijua yupo? Yupo mmoja wenu hapa mwezi wa 9 tarehe 15 17 anatambulishwa kwenye redio nyingine. Lakini sisi tumetulia. Lakini nyie sasa jambo la dirisha dogo choko choko mmeipata mwezi wa 9, basi unaenda kuthibitisha. Niko hapa kuthibitisha fulani fulani ni wa Yanga. Tetesi hizi hamjakatazwa, ila msithibitishe mpaka pale ambako inakuwa rasmi. Kwa hiyo kwa hayo nafikiri tunaweza tukaboresha mambo yakawa mazuri.
Shukrani sana.